Chama cha wauguzi nchini TANNA kimetoa ripoti yake kuhusiana na tukio la video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii tarehe 5 Januari 2023 na kuzua taharuki kwa jamii, ikiwahusisha watumishi wawili wa kada ya afya Bi Rose Shirima, muuguzi mkunga, na Bwana James Getogo Chuchu, mteknolojia wa maabara, wote wakitokea halmashauri ya wilaya ya Uyui, zahanati ya Ishihimulwa mkoani Tabora. Nilikuletea story hiyo juzi, ni siku tatu kama ambazo zilizopita, nikakwambia ya kwamba serikali imekaa chini na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo inaenda kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo limekuwaje na ni kwa nini video hiyo ilikuwa inaonekana mwanamke anampinga mteknolojia wa maabara kuhusiana na kwamba kutumia vifaa ambavyo vimeshakwisha muda wake. Sasa huu ni mwendelezo na ripoti ambayo imetoka kupitia chama cha wauguzi nchini TANNA kuhusiana na swala hilo. Kwanza kabisa, chama kinapenda kuwajuza na kuwatoa hofu wananchi, hasa wanaopata huduma za afya katika zahanati ya Ishihimulwa iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ya kuwa hakuna vitendanishi vyovyote vinavyoisha muda wake ambavyo vilikuwa vinatumika katika kituo hicho, kama ilivyokuwa inaelezwa na mteknolojia wa maabara katika video inayosambaa na hata kusababisha taharuki nchini, isipokuwa vitendanishi vilivyopo vinakaribia kuisha muda wake, yaani bado miezi mitatu mbele mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 2023. Hivyo alichokuwa anasimulia muuguzi kilikuwa sahihi kwa kufuatia utaratibu wa mfumo wa udhibiti bidhaa, stock control system using FIFO and FEFO principles, lakini pia alikuwa akisimamia maamuzi ya kikao cha ndani. Chama kimebaini uwepo wa migogoro binafsi ya muda mrefu, personal conflict, baina yao Rose Shimilu pamoja na James Chuchu, watumishi wawili. Na hata hivyo, kabla ya kuanza kurekodi video kulikuwa na lugha za matusi kutoka kwa mteknolojia wa maabara kwenda kwa muuguzi, hali iliyofanya muuguzi huyo kughadhibika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila ya kufahamu kuwa anarekodiwa. Chama kimesema anakemea na kulaani kitendo hiko, kwani ndani yake kuna chembechembe za uzalishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia. Wamebaini hivyo TANNA kupitia ripoti hiyo ambayo wameitoa siku ya leo. Maoni yako wewe ni yapi kupitia swala hili? Nilikuletea story yake hapa juzi kuhusiana na tukio hilo, video ikiwa inaonyesha kwamba muuguzi Rose pamoja na Chuchu ambaye ni mteknolojia wa maabara walikuwa wanabishana kuhusiana na kutumia vifaa ambavyo kwa mujibu wa mteknolojia huyo Chuchu walikuwa wanasema kwamba vimeshaisha muda wake na hawezi kuvitumia, lakini muuguzi wa maabara Rose Shirima yeye alikuwa anasema kwamba anaweza kuvitumia kwa mama wajawazito. Alikuwa anamwambia kwamba Chuchu ana kiherehere na kitu kama hicho. Niandikie kwenye comment hapo chini, niambie maoni yako wewe ni yapi kupitia swala hili. Na serikali kupitia chama cha wauguzi TANNA kimetoa ripoti yake kuhusiana na tukio hilo. Wanasema kwamba Rose alikuwa sahihi na hakuna vitendea kazi vyovyote ambavyo vinatakiwa kuisha muda mpaka itakapofika siku ya tarehe 14 mwezi wa 4 2023 ndio vitakuwa vimeisha muda. Maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ilikuwa ni About Bongo TV. Like, subscribe, share, vile vile usiache kuandika comment yako. Kama wewe ni mwanafamilia mpya na siku ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana.
Shazitoa tayari.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimeshana nili yaani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndio unalazimisha. Yaani wewe ndio unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana. Kwani nani ambaye hajui miongozo?
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Twende.
Una professional.
Usilazimishi ku
Shazitoa tayari.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimeshana nili yaani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndio unalazimisha. Yaani wewe ndio unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah.
Wewe ndio una miongozo sana. Kwani nani ambaye hajui miongozo?
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Usilazimishi
Una professional.
Shazitoa tayari.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimesha nanili yaani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire zile.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo, zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana.
Kila
Kwani nani ambaye hajui miongozo?
mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Una taaluma.
Usilazimishi.
Una professional.
About Bongo TV.